Kwa majina naitwa Satbir Singh Hanspaul, ndio mkurugenzi mkuu wa Hanspaul Group, tuko Arusha na makampuni zetu zinajihusisha na viwanda tofauti tofauti, maana tuna hizi magari za utalii, special purpose vehicles, tuna kiwanda cha alternative packaging, inamaanisha recycled paper tunaviconvert kwa boxes na paper bags, vifungashio, vile vile ujenzi ya steel structures na warehousing. Kwa hiyo tuko nje ya conventional way of construction, na pia vile vile tunakuja kwenye solution providing, tuna rent ma warehouses ili tuweze kuongeza uwekezaji Tanzania, kupata wawekezaji wa nje na vile vile wa ndani. Na kwanza kabisa mimi ningependa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, maana tumepata rais wa vision aliyotambua kwamba sekta ya binafsi ndio engine ya nchi ya kuzalisha ajira na vile vile economy ya nchi yetu inachangamsha economy ya nchi yetu. Inamaanisha kwamba ukiangalia kwenye green environment ya dunia, maana dunia yetu sasa hivi mfano kila mtu anazungumza mambo za environment, mambo za clean energy na kadhalika, lakini sisi tumebahatika kumpata rais aliyotambua hili na vision kubwa sana, mpaka amekuwa champion ya Afrika nzima kwa ajili ya clean cooking gas. Inamaanisha pia sisi kama Tanzania tunakuwa mfano in Afrika kutekeleza hili jambo, maana tunaona watu wengi wanazungumza, lakini kutekeleza inakuwa changamoto. Sisi kama Hanspaul pia mfano tuna division ya E-Motion Africa, ni kampuni ya kwanza in East Africa kubadili magari kutoka diesel kwenda kwenye umeme. We are the first company kufanya hiyo, na pia tayari tuna gari karibia 25 zinatembelea kule Serengeti na tumepeleka magari mpaka Rwanda, na inatambulika kwamba kampuni ya Kitanzania inaendeshwa na Watanzania imeleta teknolojia ya kubadilisha magari kutoka diesel kwenda kwenye umeme. This means kwamba sisi tuko tayari kama Watanzania from our leader, Her Excellency Samia, yeye ni leader number one. Na sisi kama tukiona kwamba our mama yetu ameamua kwenda sehemu, sisi kama wananchi inabidi tuifuate, na sisi kama Hanspaul tumetekeleza hilo. Biashara zetu zote tunajihusisha, zote inaenda towards green energy na zote zinaenda towards environmental friendly, na pia vile vile tunaendelea kuzalisha ajira na kuleta teknolojia ya dunia tunaileta Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali yetu kutu support kama private sector, na pia tunashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwa mgeni rasmi hapa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alio represent hapa, na pia vile vile ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Inamaanisha hao leaders zetu wote watatupeleka sisi kama Watanzania miaka 30 huko mbele, Tanzania itakuwa number one in Africa. Na sisi kama Watanzania na vijana wa mama yetu tunaendelea kushika mkono ya serikali yetu na tunaendelea kutekeleza, maana ni rahisi sana kuzungumza, ngumu sana kutekeleza. Lakini sisi serikali yetu wanatekeleza, hawazungumzi sana, wanatekeleza. Na sisi tuko very proud kuwa mainvestor wa ndani, na tunaendelea kukaribisha mainvestor wa dunia nzima waje Tanzania wawekeze, ili sisi pia kama Watanzania tunakuwa local partner, tuna support local content muhimu sana, ili sisi Watanzania tuendelee kupata ajira, tuendelee kulipa kodi na tuendelee kujenga nchi yetu Tanzania. Asanteni.